Shule zetu za hapa town zimeng'ara. Sawa sawa. Ile program ya chakula inaendelea. Inaendelea vizuri. Eh? Na kuna maneno mengine nitafanya bado mkaekae namna hii. Alafu tufanye tena maneno ili hao wanafunzi wapate kukula na wasome kwa bidii. Tukimaliza hii ghorofa hii ya primary school hii, najua nimeulizwa hapa, imesemekana Kenya mzima shule zote za zamani mabati ya zamani itolewe, lakini serikali imeweka pesa. Mimi najua mwaka huu tutakuwa tumetoa hizo mabati zote tuweke zingine. Mnajua nilikuja nikafanya renovation darasa 9, nikawaambia mngoje ngoje kidogo, tutakuja tufanye renovation nyingine. So nikafikiria nikaona hakuna haja ya kufanya renovation madarasa mzee, wacha tujenge hii ghorofa kwanza, si ndio? Na tukimaliza hii ghorofa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, before hii term iishe, tutajenga tena ghorofa nyingine, kwa sababu shamba mko naye, si ndio? Ndio hawa hasa wakae vizuri. Nani ambaye kwenda Langas Primary? Wanafunzi, umeenda Langas Primary? Na wazazi nani wameenda Langas Primary? Mnakumbuka vile Langas ilikuweko? Si ilikuwa mpaka na ile madudu inaitwa nini? Chikas. Lakini saa hii tunaweza kula ugali hapo kwa hiyo area. So kwa sababu hii ilikuwa mzuri kidogo, that's why nilianza na Langas. Lakini nitakuja nikimaliza hii tunajenga ingine. Namna hiyo. Ya pili, najua kuna walimu hapa wamekuwa volunteer. Kwanza ule wa wapi, ule wa nursery school, ule mwenye amekaa hapa mwaka 10. Amekaa mwaka 10. 10 years bila kupata kazi. Lakini huyu akai 10 years, huyu ameng'ara. Huyu anakaa kweli alipo mshahara? Huyu analipa mshahara. Ama ni mwingine sio huyu? Ni huyu. 10 years akivolunteer. Lakini umeng'ara. Inamaanisha mzee ako na kazi mzuri. Eh? Nini? Neema ya Mungu. Nyinyi mnaenda kanisa nyinyi ama mnaongea tu? Haya, wacha nitakapatia 50,000. Si ndio? Alafu nimpangie mpango ingine. Si ndio? Alafu kuna mwingine pia amekaa 5 years. Wapi ule wa 5 years? Na mbona huyu hamkunipatia last time? Ndio huyu. Huyu ni 5 years. Na huyu? Hapana. Wewe ni mwaka gani? Hii ECD amekaa muda gani huyu? 7 years. Na huyu? Hey. Umeumia. Haya, nitapea hawa 50-50. Alafu tupange maneno. Si ndio? Wasonge mbele hata hawa wafurahi kidogo, si ndio jameni? Alafu nimesikia mnasema ati walimu wanataka waende tour. Mimi niwaulize. Ati? Basi ya shule. Ah. Mtaongoja ngoja kidogo mpaka tujenge secondary. Alafu tulete basi yenye watakuwa na share. Kwa sababu sasa hatuwezi nunulia primary. Sawa? Nyinyi ndio mnataka basi ama wanafunzi wanataka basi? Inakaa nyinyi mnataka kudoa basi ya shule. So maneno ya tour nimepanga. Sitaki tena hii tour yenye shule hii inaenda, shule ile inaenda. Mimi nimepanga tour. Sawa sawa. Ya nyinyi wote Kapseret nitasanya mabasi yote hii mpaka tutafute ingine nje. Alafu muende Mombasa, alafu nione kama mwezi rudi. Mnajifanya ni kama mnataka kwenda kuishi Mombasa. So mtaenda tu siku 5 na mrudi. Lakini fanyeni bidii. Somesheni watoto wetu kwa bidii, si ni kweli? Na wanafunzi ni aje? So nipe mwalimu mkuu pesa ya mkate. Ha? Nimpatie mwalimu mkuu pesa ya mkate? Mwenye anasema nione kwa mkono. Na wengine?
Nimpatie pesa ama niwapatie mkate? Ade? Niwapee pesa? Niwapatie pesa? Mnataka mkate? Na nikipea mwalimu mkuu pesa, watakula? Ai, nyinyi mko na maneno. Sasa anyway, tuache maneno mengi, si ndio? Nimeletea kila mtu mkate yake. Si mnajua mimi nikikuja area? Si unajua nikikuja area? Kila mtu atakuwa na mkate yake. Tena ile mkate kubwa. Si ndio? Mtasoma kwa bidii. Mtaheshimu wazazi wenu. Mtaheshimu walimu. Mtaenda ambia nini wazazi nyumbani? Ha? Haya, ngojeni mnapiga kelele. Nyamazeni ama nitarudi na mkate. Hawa wadosi hawa si nimalizana na hao. Haya. Sitaki alafu waseme sikuwapea. Unaona leo, ona. Leo tena watengeneza nywele. So unaona huyu amenyoa. Aenda ongeze ikuje hapa kwa mgongo. Wakae sawa sawa. Haya, mketi chini. Si ndio? Si mnyamaze basi sasa. Unajua ndapeana pesa ya mkate. Haya, nyamazeni basi. Mnyamaze. Alafu pia nimeletea wasichana. Eh? Nimeletea nini wasichana? Eh? Eh? Pia nimeletea wasichana pads. Sawa sawa. Wasichana wetu ndio wengine wanatumia nguo, wengine wanatumia wanapatikana kibahati mbaya. Si ndio? Hiyo sisemi sana, wasichana wamesikia. Unajua wanaume waelewi. Si ndio namna hiyo? Haya. Sasa nyinyi walimu, walimu 60 60 minus 3 64 times 2 1 1 128. Si niwapee 2000 mbili hata wakule nyama leo. Eh? Ndio wasione wivu kwa ile mkate yenu. Ama ni aje? Alafu wasasi niwaambie na msikize vizuri. Mimi nitawalipia fees ya shule.